Kwa sababu hivi viwili haviwi pamoja, tauhid na shirk. Ikiingia tauhid, shirki yaondoka. Ikiingia shirki, tauhid yaondoka. Lakini kuwa mtu wakati ule ule ni muwahid na wakati ule ule ni mushrik, ili jambo haliwi. Ni moja katika hivi viwili. Na ushirikina una hatari kubwa sana. Miongoni mwa hatari zake ni kuwa huharibu amali za mja zote. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Umeletewa wahi ewe Muhammad na wale waliokuwa kabla yako katika mitume kuwa ukinishirikisha wewe, ukinishirikisha amali zako zote nitaziharibu na utakuwa katika wale waliokula hasara. Aambiwa maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yuko mbali kabisa na ushirikina, yuko mbali kabisa, naambiwa maneno makali kama ndio ujue kuwa jambo la shirki halina muhaba, kuwa eti fulani apendelewa aachiwa afanye shirki na fulani hata mitume wa Allah. Allah akataja orodha ya mitume katika suratul An'am, kisha akasema walau ashraku, na lau kama hao mnaowaona watukufu wa daraja mitume wangu, lau wangenishirikisha mimi, la habita anhum ma kanu ya'malun, amali zao zote zingepondoka, isingekubaliwa hata amali moja. Na hawa ni mitume wa Allah, sisi nani? La shangaza wallahi, leo yastakthiruna ala ahli sunna idha takallamu fi shirkiyat wal bid'ah. Utaona hawa nzidi bwana, wazungumza kila kitu wao shirki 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 shirki, wafanye istihza, wafanye istihza kila kitu. Kiwaona hawa waita mawahabi hawa, kila kitu chao wao bid'a ni shirki. Amina, wauliza swali, mshawaona? Wacha niwaite kwa jina wanaopenda kujiita pia, ha? Halafu nitaita lile jina letu, watu wa tariqa hao. Mshawaona hata siku moja kuna muhadhara waonya watu kutoka na shirki? Hati leo kuna muhadhara madhara ya ushirikina, kisha wazungumze madhara ya ushirikina kama ilivyokuja katika Qur'an na Sunna. Hata siku moja ushaona hilo? Wala hutoliona. Na haya maneno ninayozungumza hata wakisikia hawezi kufanya, basi fanyeni ili kuonyesha kuwa twaweza. Hawawezi, na kuhakikishia hawawezi. Kwa nini? Huo mlango wakiufungua, wale wale wasikilizaji wao wajua huyu anayezungumza piga bao, huyu anayezungumza mganga, mchawi, ajulikana huyu mchawi, ama sio wao, bali wajisifu na hili baadhi ya makhurafi hao. Mmoja azungumza sema, naona kuna watu wanzidi kutuzungumza zungumza sisi mashekhe sisi. Bwana Yesu utafute mai visa bwana, ufanye yale mambo yetu bwana, kisha watakoma hawa. Wewe usitafuta mai mazuri ukala bwana, tafuta mai visa utakunuka. Shekhe mzima bwana, utia mai visa kwenye makoti bwana. Shekhe mzima utie mai visa kwenye makoti bwana, ukipita hivi wanuka kweli kweli bwana. Shekhe gani wewe? Khurafi wewe. Kuna jamaa zetu waita makurafi, na makurafi kweli. Sasa si khurafi, sema kurafi. Ganga kweli kweli wa jamaa. Mahirizi yale kishirikina shirikina yao, kupiga bao kwao. Na wewe angalia hata siku moja haya mabao yanayobandikwa barabarani hapa, sijui kumpa alipotea mapenzi, sijui nguvu za kiume, wengine waandika ukitaka visa za kazi usijisumbue kwenda kwa wale maagent, wewe nenda kwa mganga atakupa visa. Visa ile ya kusafiria. Sijui watoa vipi. Inasema andika hivyo wengine. Hiyo niliona Kisumu hiyo. Kisumu sijui Eldoret tulikwenda dawa, naona imebandikwa bao pale, visa za kazi pia zimewekwa, mganga atoa visa. Tena wa jamaa subhanallah, watu wabaya sana. Wakienda kule bara waandika mganga kutoka Mombasa. Utafikiri huko kwetu kusomeshwa uganga huko. Rongo kweli kweli, kadhabun dajjal wako huko.
Na hapa waandika mganga kutoka Sumbawanga, Tanzania kule, ama wengine mganga kutoka Kitui, maana pia kule kwa tajwa kusifika kwa mambo ya kishirikina shirikina, mganga si kutoka Kitui. Kisha waandika yale wanaoandika. Mtafutieni mmoja tu katika hawa, ni katika wale mnaowaita mawahabi kwa hiyo wafanya kazi hizi, lakini ukiwaangalia wote utawakuta makhurafi. Jitu khurafi khurafi lazima mwisho wa kwisha likifanya mambo uganga uganga la wajichawi, ndio wao. Sasa na wa challenge mimi, watoe siku moja muhadhara kuzungumzia kuhusu uovu wa ushirikina na hatari za ushirikina kama ilivyo katika Qur'an na Sunna. Wazungumze ushirikina, kama azungumzi pale amwona mwenzake, angalia huku na huku, angalia huku na huku, mbona toa macho bana, taduru a'yunuhum kalladhi yughsha alayhi min almaut. Kumbe ajua wazi yale maneno yanayozungumzwa pale, wale wasikilizaji washamwona yeye wayafanya. Sasa uje katika ushirikina unaofanya katika kuabudu wafu na mizimu, hapo ndio usiseme. Au ushamwona hata siku moja khurafi azungumza kuhusu madhara ya bid'a katika dini, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo ameyazungumza katika sunna yake, na masahaba wameyazungumza, na salafu wameyazungumza. Siku moja tumpate shekhe wa kikhurafi kumeitwa muhadhara kwa zungumziwa bid'a na madhara yake. Lakini nitawaambieni hivi, kutawekwa muhadhara wazungumziwa kuhusu shirki, lakini hii si shirki na hii si shirki na hii sio kuonya watu kutoka maana shirki, watetea ushirikina. Yani wakae pale watetee kuomba maiti si ushirikina na kufanya hivi si ushirikina, hiyo waweza kuzungumza. Na katika bid'a hawatazungumza madhara ya bid'a. Wataweka kikao kuzungumza maulidi bwana si bid'a bwana, hitima bwana si bid'a, wazungumza kutetea bid'a, si kuwaonya watu kutoka na bid'a. Sasa wakija wale wa kweli sasa wakasema kullu bid'atin dalala, hona wahabi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alisema maneno hayo. Atakapozungumzia mtu kuhusu shirki ukaona maona waita watu washirikina, ndio maana wazungumza kuhusu shirki. La, ameambiwa mbora wa viumbe, la in ashrakta la yahbatanna amaluk wala takunanna min alkhasirin. Sisi mimbabi au la tukumbushwe. Turudi hapa, famata akhlasa alabdu dhulla lillahi walmahabbata lahu khalusat a'maluhu wa sahat. Wakati wote mja akimtakasia Mola wake udhalilifu na mahaba, maana yake ni ibada, kamtakasia ibada Mola wake, basi matendo yake yatatakasika na kusihi mbele ya Allah. Wazakat nafsuhu wa tabat, na nafsi yake itatakasika na kuwa nzuri. Wa mata adkhala alaiha ma yashubuha min shawaibi shirki dakhala ala nafsihi min ad-danasi wat-tadsiyati hasabi dhalika, na wakati wote atakapoingiza katika nafsi yake uchafu wa shirki, bimaana kinachochafua hiyo itikadi sahihi, basi ataingiza katika nafsi yake uchafu na ataichafua nafsi yake kwa kadri ya vile alivyosukuma ndani ya moyo wake katika itikadi chafu. Kwa hivyo Allah Allah, kwa kila anayetaka kuitakasa nafsi yake, mwanzo aanze na nini? Na tauhid na ikhlas, kushikamana na tauhid. Na hili jambo haliwezekani isipokuwa baada ya kulisoma na kulielewa, ndio utajua cha kufanya. La sivyo basi waweza kuangukia katika ushirikina bila wewe kujijua kuwa uko ndani ya ushirikina. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.